Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Katika vitabu vya Biblia, katika vitabu takatifu vimezungumzia hata hili swala la ushirikina. Basi kuna baadhi ya watu ambao wanakiri kabisa uchawi upo na wanaenda kwa waganga kupewa matunguli ili tu mambo yao yakae sawa. Kuna baadhi ya wasanii pia hawaamini uchawi na wapo wengine wanaamini uchawi. Basi kwa sasa hivi nataka nikujulishe kuhusiana na wasanii ambao wanaamini uchawi na wanaenda kwa waganga. Msanii wa kwanza kabisa ni Dulla Makabila, mkali wa Singeli. Yeye anasema anaenda kwa waganga, hata akihojiwa huwa anakiri kabisa kwamba anakubali, mimi naenda kwa waganga wa kienyeji na kupewa matunguli ili kazi zangu ziende sawa. Hata ninapopanda jukwani mambo yangu yanakuwa sawa, nakuwa mwepesi, nafanya kazi zangu, show zangu zinakuwa poa, hata kwenye shughuli zangu zingine. Yeye anakubali masuala ya uchawi na utunguli, vitu kama hivyo. Na msanii mwingine ambaye huyu hakuthibitisha kwamba mimi naamini uchawi, ila zilisikika sauti akiongea na mganga wa kienyeji akitaka apendwe na familia ya mwanaume aliyezaa naye mtoto, si mwingine bali ni Hamissa Mobeto. Yeye zilisikika sauti akiongea akitaka mapenzi yake na baba wa mtoto aliyezaa naye yawe sawa, na hata familia au ndugu wa huyo mzazi aliyezaa naye waweze kumpenda. Huyo ni Hamissa Mobeto. Lakini hizo sauti hazikuthibitika kama ni yeye mwenyewe au sio mwenyewe, ile ukisikia sauti ni sauti kama ya Hamissa Mobeto. Basi kuna msanii mwingine Baby Madaha, yeye anaamini kabisa kwamba uchawi upo, ushirikina upo, na anasema anaenda kwa waganga kienyeji. Amewahi kwenda, hiyo ni baada ya kuwa alipokuwa na mpenzi wake Joel Kairuki kutoka Kenya, ambapo alikata mawasiliano na yeye, na anasema kwamba kukatwa mawasiliano na yeye ilitokana na rafiki zake walioweza kumfanyia juu, kumpiga juju, yani kumloga ili tu asiwe karibu kuwa na Baby Madaha. Kwa hiyo hivyo yeye anakubali kabisa ushirikina upo, kwa sababu yeye Baby Madaha anasema kwamba wachawi wapo. Anasema kabisa kwamba yeye ameweza kwenda mpaka kwa mganga wa kienyeji au mtaalamu, ameweza kumfanyia wasanii wenzangu wameniloga. Hayo ni maneno ambayo aliongea yeye, anasema wasanii wenzangu wameniloga, walikuwa naona donge sana na Joel alipokuwa akinisaidia. Kiukweli wamenipromosha kabisa. Nilienda kwa mtaalamu akanithibitishia hilo jambo. Kwa hiyo hayo mambo yapo kabisa, ushirikina upo. Kama huyu Baby Madaha anaweza kwenda kwa mganga kienyeji na anakiri kabisa kwamba mtaalamu alinithibitishia hayo, basi ni vitu vya kawaida. Lakini anasema kwamba pia unaweza ukamwona msichana mzuri, msanii mzuri, mdada mzuri au mkaka mtanashati yuko vizuri, ukamwona ni yuko vizuri kabisa, kumbe anakesha kwa waganga wa kienyeji, na wengine mpaka wanasafiri kutoka mkoani kwenda mkoa kwa ajili tu ya kufanya ushirikina ili apate kwenda mambo yake yakae sawa. Lakini Top in Dar, huyu si mwingine ni TID au Halidi Mohamed, ambaye amesema kwamba yeye haamini ushirikina kama upo kwa sababu hajawahi kuthibitishiwa. Lakini baada ya hiyo kauli aliyoitoa Top in Dar haikwenda sawa, kwa sababu Diana Nyange, msanii mwingine Diana Nyange alipoulizwa hilo swali kuhusiana na hilo swala kuhusu uchawi, akasema uchawi upo kwa sababu hata vitabu vya dini vimeandika kwamba ushirikina au uchawi upo. Kwa hiyo anashangaa, anasema uchawi upo kikweli, itabidi nimtafute TID ili niongee naye kwa nini hajui masuala ya ushirikina, kwa sababu ushirikina upo. Mtazamaji, hayo ilikuwa ni maoni yangu kwamba vipi, yani issue kubwa nimekuletea ni kwamba kwa wewe una mtazamo gani au una maoni gani kuhusiana na ushirikina, uchawi juu ya wasanii kulogana wao kwa wao au hata kwa watu wengine ambao wanalogana wao kwa wao ili tu mambo yao yakae sawa. Nini maoni yako? Wewe unaamini nini kwamba uchawi na unaamini au unafanya nini? Ni vitu vya kawaida, hata ukivificha inakuwa ni juu yako pia, lakini ukituwekea hapa wazi nini mtazamo wako, itakuwa umefanya vyema sana. Ulikuwa na mimi Msadatu, usisahau kusubscribe kupitia channel. Asante, tukutane tena kipindi kijacho. Bye bye.